Asante. Yesu Kristo mkombozi atukuze makuhani wa Kristo. Leo mmekaa kama mjachangamka. Mmeona mvua? Katika kipindi cha leo cha kilimo tutazungumzia kuhusu mbolea. Mbolea ni chakula cha mmea. Kama ilivyo kwa binadamu mna chakula. Na tukisema chakula, mlo lazima uwe na virutubisho. Mlo uliokamilika huwa una virutubisho aina ya protini, carbohydrate na vitamin. Kwenye upande wa binadamu, ukiwa mlo wako unatakiwa uwe na vitu hivyo, virutubisho vya muhimu, carbohydrate, protini na nini na vitamin. Ukikosa virutubisho aina moja kati ya hizo tatu unakuwa na tatizo. Ukikosa protini unakuwa na shida gani? Unakuwa na kwashakoo, si ndio? Ukikosa vitamini unakuwa na shida gani? Mwili unakuwa hauna nguvu, mifupa inakuwa haiwezi kuinuka kwa sababu ya ukosefu wa virutubisho. Ndivyo ilivyo katika mimea. Ukiangalia kwenye mbolea lazima iwe na madini. Na madini makubwa katika mimea ni nitrojeni, phosphorus na potassium. Lakini pia mmea unahitaji madini kwa viwango vidogo. Kwa viwango vikubwa nimesema ni nitrojeni, phosphorus na potassium. Lakini kwa viwango vidogo unaweza zikawa ni hizi madini ndogo zinazohitajika kwa udogo kama zinc, sulfur, iron, copper na vinginevyo vinahitajika kwa kiwango kidogo. Kwa hivyo tunatakiwa tuangalie vile ambavyo vinahitajika kwa viwango vikubwa. Tuna mbolea aina mbili kuu. Tuna mbolea asilia, lakini tuna mbolea kutoka viwandani. Tuangazie katika mbolea asilia. Mbolea asilia inaanza kabisa katika mvua, mvua ambayo tumepewa na Mungu. Mvua huwa ina madini ya nitrogen. Mvua ile ya kwanza kabisa huwa ina madini ya nitrogen, tunaita nitrogen flush. Ikinyesha inapiga kwenye udongo. Ule udongo unakuwa na virutubisho vya nitrojeni. Ndio maana kipindi cha mvua unakuta mmea unaenda kwa kasi. Tuko pamoja eh? Lakini pia tuna mbolea asilia kutoka kwa mifugo. Kinyesi cha ng'ombe, kinyesi cha kuku, kinyesi cha nguruwe, kinyesi cha sungura, kinyesi cha nini? Mnafuga nini huko nyumbani? Kondoo na mbuzi. Na kuku nimeshasema. Kondoo, ng'ombe, mbuzi, sungura, kuku. Haya pia huwa yana yale madini. Kwa mfano mbolea ya kuku huwa ina kiwango kikubwa cha nitrogen. Kwa hivyo kama unaotesha mmea ukaweka ule mbolea wa nitrogen wa kuku kwenye shamba lenye mimea ambalo linahitaji sana ukuaji kwa haraka, mbolea ya kuku ni imara. Mbolea ya ng'ombe huwa ina nitrogen kwa kiwango kidogo pamoja na potassium kwa kiwango kidogo. Kwa hivyo ile unahitaji uweke nyingi zaidi. Na mbolea hii tunaweka wakati gani? Tunaweka kipindi cha mwanzo wa kuoteshea, kwa sababu inachukua muda kuchukuliwa na nini? Na mmea. Tuna mbolea kutoka kwa nguruwe. Nguruwe huwa hana nitrojeni ya kutosha kwa sababu hali majani. Anakula pumba sana sana. Kwa hivyo ule tumbo yake ni inapochakata, inachakata madini ambayo yana potassium zaidi na phosphorus kwa kiwango kidogo. Kwa hivyo kama unaweka mbolea ya nguruwe itabidi uweke nyingi zaidi kwa sababu ina kiwango kidogo. Ukiangalia pia mbolea kutoka kwa popo. Popo pia wana Na madini ya nitrogen kwa wingi zaidi. Kwa hivyo ile vinyesi vya popo unaweza kuokota, ukazikusanya, ukachanganya pamoja na maji, ukamwaga shambani kwako. Ile ina mbolea nyingi zaidi ya nitrogen. Lakini pia kama unafuga sungura, sungura wana kinyesi chao au maji yake, yale mikojo. Mikojo huwa ina nitrogen ya kutosha. Kwa hivyo unachukua ule mkojo wake unachanganya na maji, unapiga kama booster. Kuna wengine huwa anachukua ile mkojo wa sungura ikiwa peke yake, anapeleka shambani, anaenda kupiga. Mwisho wa siku mmea ule unakauka au unanyauka kwa sababu ina ukali kwenye majani. Kwa hivyo lazima udilute na maji. Tumeelewana mpaka hapo? Usiseme mwalimu alitudanganya tukaenda tukapiga, mimea yote imefanya nini? Imekauka. Tuna mbolea pia ya asilia kutoka kwa mimea. Mimea yanapoangusha yale matawi, yanabaki chini, yanachakatwa, yanaoza. Yakishaoza yanakuwa mbolea nzuri shambani. Lakini pia tuna mbolea ambayo ni ya majani aina ya kijani ambayo ni aina ya kunde. Inaweza kuwa ni magugu, inaweza kuwa ni aina ya kunde. Ikiwa bado kijani unaweza kuikata ukaiacha kule shambani ikawa ni nini? Ni mbolea. Kwa sababu magugu yana tabia ya kuna yale magugu ambayo yana tabia ya kuota bila kutumia mbegu. Kwa hivyo si vizuri kuacha aina magugu ya nyasi ambayo yana tabia ya kuota bila nini? Bila mbegu, yani yanaweza kuota tu yenyewe. Kwa hivyo angalia majani ambayo ni aina ya kunde ambayo yanatambaa, ndio unaweza kuzikatakata zikaozea kule shambani. Tuna aina pia ya asilia ya mbolea tunaita mboji. Mboji ni mchanganyiko wa majani makavu, majani mabichi pamoja na mbolea ya samadi ambaye ni ile mbichi imetoka kwenye mifugo kabisa. Tuseme kama kwenye ng'ombe ule kinyesi chake kikiwa bado ni mbichi. Unachanganya, unaweka kwa mahali pamoja, unayachanganya kwa muda, alafu unakuwa una koroga. Baada ya muda inachakatika kabisa, inakuwa nyeusi, unaiacha inaungua. Kama mmeshaona watu ambao wanaotesha miche huwa wanafanya nini? Wanatengenezaga ile mboji. Unaikuta pale wamechanganya majani makavu, majani mabichi, pamoja na kinyesi cha ng'ombe, alafu wanaweka udongo wa juu. Unakuta pale umefunikwa kwa muda, ikisha chakatika inakuwa ni mbolea nzuri katika kuoteshea. Lakini pia tuna mbolea kutoka ardhini ambaye ni asilia kabisa, kama mijungu. Umeshasikia mijungu? Mijungu ipo maeneo ya Monduli, kama unaelekea Monduli kuelekea hii barabara ya kwenda Dodoma, kuna pahali tunaita mijungu. Mijungu ni aina ya mbolea ambayo inachimbwa, aina ya phosphorus. Inachimbwa, tengenezwa vizuri, inawekwa kwenye mifuko. Imetengenezwa kiwandani, lakini ni asilia kabisa kwa sababu inachimbwa chini. Tuseme kama madini ya gold, ya dhahabu, ya nini, yote sinachimbwa, ni asili, ni asilia kabisa. Lakini wakienda kwenda kuichakata kwenye viwanda ndio tunasema ni ya kiwandani. Lakini ile mijingu ni asilia kabisa, sema kwa sababu tu wameweka kwenye mifuko, inatembea wapi? Madukani, lakini ni asilia kabisa. Tuna baadhi ya mimea ambayo tunaweza kutumia kama booster, ni mbolea asilia ambayo ina nitrogen. Majani haya unayatwanga, ukishatwanga unayaweka kwenye maji, maji yanakuwa kijani kabisa, alafu unapiga kama booster shambani. Yaani unakuwa na ule bomba unapiga kabisa kama shambani, kama unavyopiga madawa mengine. Kwa hivyo hayo ndo mbolea asilia. Unaangalia, nimesema mbolea lazima iwe na viwango vikubwa vya nini? Vya nitrogen, vya phosphorus na nini? Na potassium.
Kwa hivyo mbolea yako lazima iwe na madini moja au mbili katika hizi kubwa ambazo zinazohitajika. Tukija kwenye mbolea ya kisasa ambayo ni mbolea ya viwandani. Mbolea ya viwandani mnazijua, kuna urea, si ndio? Kuna NPK, kuna sulfate of ammonium, kuna keni. Kwa hivyo hapa tunaangalia mbolea yenye madini fulani. Tuseme madini ya nitrogen inapatikana kwenye mbolea ya urea, kwenye mbolea ya sulfate of ammonium tunapata ile nini nitrogen. Na kwenye mbolea ambayo ni ya phosphorus tunapata nini? DAP, mnaita DAP, tunaita diammonium phosphate. Kuna single superphosphate na triple superphosphate. Hizi zote zina supply phosphorus katika mmea. Kwenye upande wa potassium tuna muriate of potash. Hii hapa ina supply aina ya potassium kwenye mimea. Hizi madini inakuwa na kazi gani katika mmea? Madini ya nitrogen ni katika kukuza. Madini ya nitrogen ni katika kukuza. Kama unataka mmea wako uwe na kijani, uwe una nguvu wa kuweza kutengeneza chakula chake mwenyewe, unapiga nini? Aina ya folia ya booster ya nitrogen, lakini pia unaweza kuweka urea au sulfate of ammonium au nitrabo kwenye shamba lako kwa ajili ya nitrojeni. Nitrojeni ni kwa ajili ya kukuza. Huyu tunamuita phosphorus ni kwa ajili ya kusaidia ule mmea kwenye mzizi, uwe na mzizi imara wa kuweza kustahimili ukame, kustahimili ule uzito wa ule mmea na kuifanya ule mmea ukawa na nguvu. Na huwa tunaweka kipindi cha kuoteshea ambayo tunasema ni inasaidia katika mzizi wake. Ni kwa mfano dapu inafanya vizuri kabisa katika kuoteshea. Lakini kama unatumia mbolea asilia, unatumia kinyesi cha ng'ombe, unatumia kinyesi cha kuku, pia uweke katika ule mwanzo wa kuoteshea kwa vitu ambavyo vinakuwa kwa haraka kama zinazochukua siku 120, siku 75 na kuendelea. Kama ni mti, kwenye mti unaweza kuweka baada ya miezi 3, kwa sababu mti unaendelea kukua. Aina hii ambayo tuna aina ya potassium. Potassium inasaidia katika maua na matunda. Maua na matunda. Ukitaka kama shamba lako umeotesha mimea ambayo inatoa matunda, tunaanza na maua alafu inatoa matunda. Kwa mfano sana sana kwenye miche ya matunda unaweka aina ya potassium, tunaita muriate of potash. Lakini pia kuna booster ambazo zina asili ya potassium ndani yake ambayo inaweza katika kufanya maua yawe mengi na matunda yawe mazuri. Pia tuna aina nini ya keni. Keni ni nzuri sana katika kufanya yale matunda yawe imara na yawe na nguvu na yawe makubwa. Kwa mimea ambayo ni aina ya mimea ambayo ni ya matunda asilia, tuseme kama nyanya, tikiti, biringanya, ngogwe, hoho, unaweka keni. Inaitwa calcium ammonium nitrate. Hiyo ni nzuri sana katika aina ya mimea ambayo ni matunda. Lakini mimea ambayo ni aina ya matunda, weke nitrogen kwa kiwango kidogo. Ukiweka zaidi alafu tena ukapiga booster, unakuta yale matunda yanakuwa malaini na yanaweza yakaanguka yenyewe. Unakuta matunda yamekuwa malaini sana sana yanaanguka. Mtu anasema upepo umekuja umeanguka, lakini sio kwamba ni upepo ule, mti umekuwa sana laini kufanya uanguke. Lakini pia wakati wa kuvuna utakuta unavuna ule tunda halikai kwa muda mrefu, kwa sababu inakuwa na ngozi laini.
Kwa mfano ya nyanya, kule sokoni si unakuta kuna nyanya ambayo ni laini sana. Hata ukifuweka kwenye mfuko, umeshafungashiwa, ukifika nyumbani ina vuja maji, si ndio? Unasema huyu mtu ameniuzia, amenipiga jicho. Sio, ni kwamba shambani alipootesha nyanya ameweka mbolea ya nitrogen zaidi, kwa hivyo imekuwa na ulaini. Lakini ukitaka nyanya iwe na ugumu kidogo na iweze kukaa kwa muda mrefu, ni vizuri utumie keni. Kuna mbolea ambazo zina viwango vya sulfur na zile nimesema ni element ndogo ndogo. Hazihitajiki kwa ukubwa, lakini ni element ndogo ndogo ila zinasaidia katika mmea kuwepo. Kwa mfano sulfate of ammonium ina sulfur lakini pia ina nitrogen ndani yake, kwa hivyo ina supply pia sulfur. Tuangalie athari ya kutotumia mbolea. Kwa nini tunasema tutumie mbolea? Kama nilivyotanguliza mwanzoni, ukiwa kama hauna virutubisho aina fulani unakuwa na tatizo fulani. Kwa hivyo kwa mimea kama hamna virutubisho aina ya nitrogen, mmea unakuwa njano. Na ikiwa njano haiwezi yani inakuwa na rangi ya njano kwenye matawi yake, haiwezi kukua kwa sababu haiwezi kutengeneza chakula chake mwenyewe. Madini ya phosphorus yakikosekana pia kwenye mmea, mimea huwa inaweka michirizi, huwa inaweka michirizi ya rangi ya papo kwenye matawi. Kwa hivyo kwenye matawi yake unakuta kuna rangi ya papo. Hii inasababisha mmea kutoendelea kukua na pia mmea ule unashindwa kutengeneza chakula chake mwenyewe. Kwa hivyo baada ya muda yanaanza kudhoofika yenyewe. Lakini pia tuna aina ya potassium ikikosekana katika mimea yako. Kama mimea ni ya aina ya matunda, kama ni muhindi, kama ni yote ambaye yana matunda, nyanya, kitikiti, biringanya, ngogwe na vitu vingine, ule matunda unakuwa kidogo. Kama ulikuwa unatakiwa iwe size kubwa, inakuwa size ndogo. Lakini pia kama ule mmea ulikuwa utoe maua mengi, yanatoa maua machache. Unakuta nyanya moja kubwa lakini ina maua 5. Tuko pamoja eh? Yale maua yanakuwa machache kuliko yanavyotakiwa kuwepo. Na pia ule ukubwa wa tunda unakuwa mdogo. Unakuta inakuwa na vimbegu vingi lakini kitunda kidogo. Na kwa muda inaweza ikifikia katika kukomaa kwake, inakomaa kabla ya muda. Unakuta biringanya ni kadogo lakini kamesha komaa, huko ndani ameshatengeneza nini? Mbegu ya kutosha. Kwa hivyo ni kwa sababu ya ukosefu wa madini. Kuna watu walikuwa wanauliza kipindi kilichopita mbolea. Mbolea kweli, mbolea kuna viwanda vingine vinachakachua mbolea. Kwa hivyo uwe makini wakati wa kununua mbolea. Lakini pia ukifika kwenye maduka ya pembejeo, ni vyema pia ukauliza, kwa sababu pia yule yuko pale ni mtaalamu. Tuko pamoja eh? Usikute unakuja kuingia hasara mara mbili, unanunua mbolea, mwisho wa siku haina faida. Umeweka katika shamba lako lakini unaona hamna nini matokeo. Katika booster nyingi ni kwa ajili ya nitrogen, kama Super Grow na Super Grow, kuna Easy Grow, kuna VG Max. VG Max ni nzuri katika maua, matunda. Kuna mengi tu yapo kwenye maduka ya pembejeo. Kwa hivyo tutazidi endelea kufundishana. Nadhani niishie hapo kwa leo, na kama kuna mtu ana swali kuhusu mbolea, karibuni sana.
Mimi nilikuwa na swali upande wa mikojo ya sungura. Mkojo wa sungura ndio tumesikia hivi karibuni. Ila kiwango cha kuweka katika solo ndio itatutatiza. Hatujui kwetu tuweke katika kiasi gani. Sababu ukichanganya, umesema ukipiga wenyewe unachoma. Lakini tuchanganye na maji. Katika lita 25 au 20 tuchanganye kwa kiasi gani? Hilo ni moja. Pili, umesema madini ya potassium yanakuza matunda na kuimarisha maua. Lakini madini ya potassium katika hizi booster zimeandikwa pale nitrogen 24, phosphorus 18, potassium 24. Unapoikuta potassium 24, unapoipeleka shambani katika kupiga mimea, mimea inaenda kwenye kuiva zaidi. Yaani umepiga leo, wiki ijayo utakuta matunda yameiva kupita kiasi. Lakini kwenye nyanya watu wanafurahia, lakini katika ngogwe tunapata hasara katika uivaji. Lakini unapochukua potassium kwenye kiwango kidogo, potassium 8, 12, inaenda kubalance, matunda yanakuwa mazuri. Sasa hebu tufafanulie hapo tunafanyaje? Asante.
Nashukuru sana kwa swali lako nzuri. Tuanze kwanza kwenye swala la mikojo ya sungura. Mkojo wa sungura huwa tunaweka lita moja kwa lita 5. Tuna dilute kwa namna hiyo. Kwa hivyo kama bomba lako lina lita ngapi? 15. Kwa hivyo unaweka lita 3, unachanganya. Tuko pamoja mpaka hapo? Kwa hivyo kwenye upande wa mbolea aina potassium, hapo umezungumza vizuri kabisa. Kwa sababu ukipiga katika nyanya yanaiva kweli, yanaiva vizuri na unafurahia kwa sababu unaipeleka wapi? Sokoni. Na aina hizi ya ngogwe, biringanya na nini na hoho huwa hatupendi iive, yani ikomae kwa haraka ikaiva. Kwa hivyo ndo maana ni vizuri ukatumia ambaye ina kiwango cha chini cha potassium ili uendelee kuvuna mazao yako kwa wakati. Sikatai kweli ni hivyo huwa inakuaga. Kwa hivyo ukienda kupiga potassium kwa sababu ni ya matunda, tunaangalia yale matunda tayari yameshakaribia kufanya nini? Kukomaa. Kama ukipiga kwenye mwembe, ukipiga kwenye maparachichi, yanakaribia kwenda kuiva. Kwa hivyo ni vizuri katika soko. Lakini huyu wa ngogwe, biringanya, hoho bado ana kazi za kufanya nini? Za kuendelea kuchuma. Kwa hivyo ni vizuri ukatafuta yenye kiwango kidogo cha potassium. Tuko vizuri? Asante. Kuna mwenye swali lingine?
Mimi na swali.
Karibu.
Nina swali langu sitalielezea kitaalamu sana maana sijui. Lakini ninalenga sana kwenye mazingira ya mti kupukutisha matunda yaliyokwisha kubebwa. Naweza kusaidiaje mti usipukutishe matunda? Umeshabeba matunda vizuri, lakini unakuta yale matunda yanadondoka, huenda ni papai, maembe, unakuta yanadondoka yenyewe. Nitafanyaje ili niusaidie ule mti ukae na matunda?
Okay. Nashukuru kwa swali lako. Katika kupukutisha matunda inategemea kuna tatizo gani kwenye mti. Kwanza unaangalia mti ukishaanza kubeba kwenye maua, inaanza kwenye maua. Kama kuna wadudu wanaweza wakasababisha kupukutisha yale matunda. Na kama kuna ugonjwa kwenye mti pia wanaweza kusababisha kupukutisha yale matunda. Lakini kwa sababu ya ule matunda kuwepo haina madini ya potassium, ndio yanazidi kupukutisha. Upepo ukija tu hayana nguvu, yanafanya nini? Yanaanguka yote. Ni kwa sababu ya ukosefu wa madini ya potassium. Inainyima ule mmea Kuwa na nguvu wa kuweza kujishikilia kwenye tawi lake. Kwa hivyo hiyo ndo tatizo kubwa. Na ikiwa kwamba nimesema, ikiwa kwamba ile mmea hauna tatizo lolote, kama hauna wadudu, kama hauna ugonjwa, ni ukosefu wa madini ya potassium, inanyima nguvu ya kuweza kujishikilia kwenye lile mche wake. Asante. Kwa hivyo kama ni upige booster aina ya nini ya potassium au uweke mbolea ambayo ina aina ya potassium, madini ya potassium. Kama una swali uliza, usimuulize mwenzako. Okay. Asanteni sana.
Asante mwalimu. Kuna swali lingine
Ndio.
ninahitaji kuuliza. Kuna wakati unaweza ukapanda mti, unajua ni mchungwa, lakini ukabadilika kuwa mlimao. Sasa hapa kinachokuwa kimetendeka ni nini? Maana nimepanda mbegu najua ni mchungwa, lakini baadaye utasikia ni mlimao au mdansi, zile dansi. Nashindwa kuelewa ni nini kinachokuwa kimefanyika. So nimeshapanda alafu nikang'oa.
Ni sawa, nashukuru.
Asante.
Lakini ulipanda mparachichi ukawa mparachichi, haukubadilika.
Badilika. Hakubadilika.
Ndio, ni kwamba ulichukua ulikula chungwa ukawa na mbegu, ile mbegu ukaiotesha.
Ndio.
Lakini ile mbegu ukumbuke imetoka kwa asili ya nini? Ya limao. Ule mchungwa ulikuwa umepandikizwa. Kama ulikuwa umepandikizwa, lazima ile mbegu itaota nini? Mlimao, kwa sababu imetoka kwenye nini? Kwenye mlimao. Lakini kama umechukua tayari ambayo imeshapandikizwa itakuwa mchungwa. Ila kama ulikula chungwa ukachukua ule mbegu wa machungwa ukaotesha, itakuja kuwa mlimao, kwa sababu asili yake ni mlimao, ulikuwa umepandikizwa. Kwa hivyo ndio maana unaona kuna hiyo changamoto. Kwa hivyo ikiwa umeshaotesha ikakuwa size ya sentimita 10, unatakiwa ufanye nini? Uipandikize ndio ili yote mchungwa. Tuko pamoja? Kwa sababu kama umeotesha mparachichi mbona hujabadilika ukawa mparachichi? Kwa sababu haukuwa umepandikizwa. Nadhani nimejibu swali lako. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe makuhani Kristo. Naomba tukutane kwenye kipindi kijacho. Asante.